Songea TV.
Sasa hivi tumeanza msimu wa mavuno, tumeanza kuvuna mazao ya chakula. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2020, jumla ya tani 1,407,030 za mazao ya chakula na biashara zilikuwa zimekwisha vunwa. Lakini mahitaji yetu ya chakula ndani ya mkoa, sisi ndani ya mkoa mahitaji ya chakula ni tani 338,889. Hivyo mpaka sasa tuna ziada ya tani 983,000 za chakula ndani ya mkoa wetu. Tuwaambie wakulima wetu ndani ya mkoa wajiepushe kuuza mahindi kwa bei ya chini na bei ndogo. Walanguzi na wafanya biashara sasa hivi wanaingia kwa kasi ndani ya mkoa wetu kwa sababu wanajua sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Wananunua mahindi kwa bei ndogo. Kulima ni kazi. Nawaomba tuendelee kuwahamasisha wakulima wetu. Mahitaji ya chakula ni makubwa, hivyo wasifanye haraka kukimbilia kuuza kwa bei ndogo. Serikali inahitaji mkulima apate bei nzuri ili aweze kujikimu kuanzia ngazi ya familia na yeye mwenyewe kujiinua kiuchumi kuanzia ngazi ya familia na taifa. Ni vema sasa wakafikiria mara mbili mbili, tunahitaji tupate bei nzuri ya mahindi. Tunaendelea kuvuna. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mahindi mengi ndani ya mkoa wetu. Tulipata mvua nzuri na mazao yetu yalikuja vizuri na Mungu alijalia, hatukupata wadudu waharibifu kama ambavyo tumekuwa tumeona nchi za wenzetu wanahangaika. Sisi hatukupata wadudu waharibifu kama nzige. Tunahitaji mkulima apate fedha nzuri ya mahindi kwa sababu ameteseka kulima. Kilimo sio kazi ndogo.
Songea TV.